Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeweza kufika hapa sehemu ya kijiji cha Nanja, kitongoji cha Mguu wa Zuberi. Tumefurahi sana kuonana na watoto, kina mama, kina baba, hususan mwenyekiti wetu huyu ametukaribisha vizuri sana na kutuelezea changamoto iliyoko hapa ni kubwa sana, swala hasa ni ya maji. Kwa hivyo maji ni shida kubwa sana sehemu hii pia. Kama tulivyokuwa tueleleza mwanzo, tumeshatembea kama vijiji vitano sita hivi vina matatizo vya maji, na bado ziko vijiji tatu nne zilizobaki vina shida sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunawaambia kina mama kina baba wa vijijini wabaki kumuogopa Mungu na kumuomba Mungu ili Mungu alete mvua, wafanye ibada, waende misikitini, waende makanisani, wamuombe Mwenyezi Mungu. Waache madhambi, tuache wote madhambi, tuwe watu wa kweli, waaminifu, tumpende Mungu, tuwe tunashirikiana na kupendana, tuiangalie amani yetu, tuangalie Mwenyezi Mungu namna gani ametupa afya hapa Tanzania, na tumuombe Mwenyezi Mungu pia atuepushe na haya magonjwa. Tumuombe pia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aangalie kijiji hichi pia cha Mguu wa Zuberi, kuna shida sana ya maji. Pia aweke macho ya huruma kwa ajili ya maji. Maji ni uhai, watu wana kiu, punda na kiu, ng'ombe na kiu, mbuzi na kiu, mimea miti zina kiu, na binadamu ndio kabisa. Watoto wadogo wadogo wametufuata, wametuambia hatujaoga, hatujapata maji ya kunywa siku ngapi leo, wanakunywa maji machafu ambayo si mazuri yanayotokea kule Nanja. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya na awape umri mrefu waweze kuishi vizuri, na wale inawagusa Mwenyezi Mungu kama na uwezo wao pia waje waanze kutengeneza njia za kuwapatia maji, kuwasaidia. Tujaribu sana kuongea na serikali iwasaidie, ilete pipe za maji kutoka sehemu zile pale Monduli au pale Kisongo, iweze kuvutwa maji inaweza kufika mpaka hapa kwenye vituo ambavyo wana shida za maji sana. Mwenyezi Mungu, kwa siku tukufu, kwa siku hii ya leo, kwa kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wasallam, sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunamwambia Mwenyezi Mungu, sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tunafata sera za Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, tukubalie amali zetu na dua zetu na kazi zetu, na Mwenyezi Mungu ajalie hawa watu wote wakae kwa amani na kupendo. Amina ya rabbal alamin.
Kwa majina anaitwa Joseph Olteyetu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mguu wa Zuberi, kijiji cha Nanja. Kwanza nianze na changamoto. Tuna changamoto nyingi sana kwenye maji, hususan kwenye kijiji chetu, haswa kutokana na kukosa maji safi, na wananchi wanateseka sana. Maji tunayotumia bwawa tunashirikiana na wanyama. Maji yamechafuka, hatujajua kwamba inachafuka kwa sababu gani. Hata kunywa tunashindwa kunywa, inawaribu paka wanyama. Kwa hiyo tunaomba kilio chetu serikali, kwanza kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, atusikilie sisi kama wananchi wake, kwa sababu tunateseka sana, hususan kwenye kata yetu kwa ujumla, kata ya Lepurko, wilaya ya Monduli. Tuna changamoto nyingi sana kwenye vijiji vyote vinne. Kwanza kuna vijiji vitatu ambao hali ya maji ni mbaya kuliko maelezo. Wananchi wanatoka saa 10 usiku kwenda kutafuta maji, wanakutana na wanyama na maji yenyewe hayo yamekuwa ni shida katika kunywa. Kwa hiyo kilio kikubwa sana ndio hiyo, watafute ufumbuzi wa kutusaidia kwenye swala la maji. Kwanza tunashukuru wadau wanaotusaidia kutuletea maji kwenye vijiji vyetu, hususan Mzee Gulam anatusaidia kwenye kata yetu kwa ujumla. Kwenye vijiji vyote vinne, nafikiri kila kijiji imeguswa sasa na mkono wa Mzee Gulam. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, na serikali pia angalie hilo, kwa sababu kwa na wadau kama hawa basi wananchi wanaweza siteseke. Lakini naye pia uhaba wa vifaa vyake analia, kwa sababu kila mtu anamsumbua kila wakati. Kwa mfano kama mimi nilimsumbua zaidi ya wiki mbili, ananiambia tu nakuja nakuja, lakini najua sio mimi tu, vijiji vyote vinamtegemea yeye. Kwa hiyo tumuombee Mungu sana naye apate Nguvu ya kutusaidia kama anapotusaidia. Kwa hiyo mimi misingi tu niseme sina mengi, ni haya tu nafikisha mbele yenu kama mwenyekiti wa kitongoji. Umefika kwenye eneo langu, umeonea changamoto, wananchi wanapoteseka, wanagombania maji, utafikiri hawajai kuona maji. Shida ndio hiyo. Kwa hiyo kilio kikubwa cha serikali, watu waangalie, watusaidie. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ndajiri. Tunapata shida ya maji, tunakwenda kuteseka usiku kutafuta maji saa 8 usiku, asubuhi tunafika saa 5 mchana. Ndio hivyo, na maji yenyewe ni machafu. Taasisi iliyoleta msaada, Mungu abariki sana na ongezee tupate tena.
Magdalena James, niko kijiji cha Nancha, kitongoji cha Mguu wa Zuberi. Changamoto ambazo zinazopata hapa sana sana ni wakati wa ukame, yani tunapata shida ya maji sana, tunateseka sana kwa shida ya maji. Ndio changamoto ambayo imewazidia, japo mambo ni mengi ambayo yani kuna mapungufu mengi ndani ya jamii yetu ya Kimasai, lakini maji ni shida zaidi. Tunawashukuru sana kwa watu ambao wametuona kwamba tunapata shida hii ya maji. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki, aendelee kuwaongezea na zaidi na zaidi. Mbarikiwe sana, amen.